Atatikisa bahari, atatikisa nchi kavu, atatikisa hata mataifa, na vitu vinavyotamaniwa vitakuja. Bwana asifiwe. Wakati huu Mungu akiongea haya maneno ni wakati watu walikuwa wamevunjika moyo, kwa maana walikuwa wameona vile ule mji ambao Sulemani alikuwa ameujenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacha nikwambie ule ukweli, kama Mungu amewahi fanya kitu huwa anafanya tena. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye hashindwi, hawezi kufanya kitu leo na akakosa kufanya tena. Bwana asifiwe. Na ndio kusudi nataka tuangalie vitu gani vinavyotamaniwa. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo tutaangalia ni hivyo vitu ambavyo tumeambiwa vinatamaniwa vinakuja. Tuangalie vitakujaje. Bwana asifiwe. Kisha tuangalie vikija kutakuwaje. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema baraka zetu zote ziko katika ulimwengu wa roho. Elewa, Mungu ni roho, wewe ni roho, neno la Mungu ni roho. Na Mungu anaposema jambo analisema katika ulimwengu wa rohoni. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anasema, anataja yale mambo ambayo hayaja kwako kana kwamba yamekwisha kufanyika. Akisema yale mambo yanayotamaniwa yanakuja, amini yanakuja, yameshakuja, na uyapokee na yatadhihirika kama vile ameyasema.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaposoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali nyinyi utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na haya mengine yote mnazidishiwa. Mungu anajua unahitaji nyumba nzuri. Wacha nihubirie hawa. Mungu anajua unahitaji nyumba nzuri. Okay. Jesus. Mwambie mtu God have mercy. Mungu anajua unahitaji nyumba nzuri.
Amen.
Mungu anajua unahitaji gari nzuri.
Amen.
Mungu anajua unahitaji watoto wako wasome.
Amen.
Kwa maana amesema katika Zaburi 127 ya kwamba watoto ndio watakaojibu maadui katika lango. Tunahitaji malawyers watoto wetu. Tunahitaji wahubiri watoto wetu. Tunahitaji wanahabari watoto wetu. Tunahitaji machifu za masaji. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji mapresident ambao ni watoto wetu.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anajua wataka hivyo vitu vyote vilivyo vizuri. Lakini kile anachosema ni kwamba tafuta ufalme wake kwanza, na haya mengine yote utazidishiwa. Wacha kutafuta vitu vya ulimwengu huu. Vitu vya ulimwengu huu Mungu anataka akupatie uendelee kumtumikia, uendelee kufurahia ukiendelea kumtumikia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi wengi wetu tuna concentrate na vitu ambavyo hatupasi kuconcentrate nazo kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Waweza kuta mtu anasema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo nipatie mume, nipatie mke, katika jina la Yesu Kristo. Anafunga, anakuomba. Alafu Mungu anajiuliza, huyu mtu nikikupatia mke ndio itakuwa atanisaidia vipi?
Ajenda ya Mungu wewe ajenda ya yani Mungu anakuangalia, anaona hauna ajenda, anaona hauna mpango. Ukitaka Mungu akupatie vitu, hakikisha katika maombi yako kuna ajenda ya Mungu. If uiweke ajenda ya Mungu kwa hayo mahitaji yako, Mungu atatimiza.
Amen.
Wakati mimi nilikuwa nataka kuoa, nilimwambia Mungu, nipatie mke ambaye hata nizuilia kufanya mapenzi yako.
Amen.
100%. Phew. Nikaweka chini. Kasikia tunayo hatuna. Alafu si ananisaidia sasa kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa nikapiga simu, halo, tuko Kirkland, njoo kesho, utaona atakuja. Hai. Yaani wewe uona wivu, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Sema vitu vinavyotamaniwa vinakuja.
Vitu vinavyotamaniwa vinakuja.
Sasa tutaangalia hivi vitu vyenyewe ni zipi? Vitu vinavyotamaniwa ni vile vitu ambavyo tunavihitaji katika ulimwengu huu. Ni vile vitu hata vitaweza kutusaidia katika safari yetu ya mbinguni. Ni vitu vya kiroho na ni vitu vya ulimwengu wa asili. Tunavihitaji. Unahitaji karama za Roho Mtakatifu. Unahitaji karama za huduma. Unahitaji pesa. Unahitaji nguvu. Unahitaji afya. Unahitaji hekima. Hivyo vitu vyote, rasilimali unazihitaji. Divine connection unahitaji. Unahitaji watu ambao unaweza kufanya kazi na wao, iwe ni ya huduma, iwe ni ya biashara. Hivyo vitu vyote Mungu amesema vinakuja.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukiangalia watu kama akina Musa, Musa hakusumbuka, yeye ni kigugumizi. Neno la Mungu linasema, anamwambia Mungu, mimi siwezi kusema vizuri, mimi si msemaji mzuri. Lakini Mungu anamuuliza, ni nani upeana hata huo usemi? Huo ulimi ni nani aliyeumba? Basi kadiri ukiwa unaenda hivi, utakutana ndugu yako Aaron, nishamtayarisha, wewe utakuwa Mungu kwake na yeye atakuwa ni kama sauti yako. So akisema tayari Aaron ashamwambia Farao, kwa sababu Musa alihitaji mtu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ilipofika wakati wa kujenga the tabernacle, unakuta anaambiwa, nimeshawa anoint akina Zerubbabel. They have the spirit of excellence to do the work that I want to be done.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Mungu wetu ako na kila kitu, anaweza yote, anajua yote, yuko kila mahali, kila wakati, hakuna kitu chochote kilichofichika kwake.
Mungu wetu ako na kila kitu, anaweza yote, anajua yuko kila mahali, kila wakati, hakuna kitu kilichofichika kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuangalie mambo machache. So neno la Mungu linasema hivi ya kwamba mtafuteni Mungu maadamu anapatikana.
Amen.
Mungu anataka tu tumtafute. Just be in the business of seeking the face of God. Kwa maana anasema anapatikana. Tutafute ufalme wake kwanza, na haya mengine ambayo tunataka atatuzidishia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Elewa, Mungu anajua yote, anaweza yote, uko kila mahali, kila wakati. Kwa hivyo hakuna chochote kilichofichika kwake na hakuna kitu chochote ambacho hawezi kukupatia. Na vitu unavyovihitaji unaweza kuvipokea. That's a very important statement. Vitu unavyovihitaji unaweza kuvipokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vile unavyoviona na kuna vingine ambavyo huvioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka tuangalie hivi vitu unavyovihitaji unaweza kuvipokea namna gani? Vitu unavyovihitaji unaweza kuvipata kwa kukaa chini ya mafundisho. Bwana asifiwe. Kiangalia Hosea anasemaje? Watu wangu wanaangamia, watu wangu wanashikwa mateka kwa ajili ya kukosa maarifa. Waweza kupata kitu kile ambacho umekitamani muda mrefu, lakini ukakipoteza kwa sababu hauna maarifa ya kutunza. Bwana asifiwe. Saa hii kila mmoja wetu akapata milioni moja moja, milioni moja moja. Did you know kuna watu kesho, sema kesho, watakuwa hawako kwa hii dunia, watakuwa wamekufa, kufa ya ukweli na kuwekwa kwa fridge.
Kesho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu unaona wazuri ni kwa sababu hujawapatia pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anataka anunue Prado, anataka anunue, yani milioni 1 sasa hata utanunua Prado ya vipi wewe? So ukikaa kwa mafundisho unaweza kutengenezeka, ukafundishwa jinsi ya kuweza kupokea na jinsi ya kuweza kudumisha kile ambacho umepokea. Na ndio naona Yesu alikaa na wanafunzi wake kila siku miaka 3.5. And out of the 3 years of consistent teaching, wale wanafunzi walipokea vitu ambavyo vilisababisha ulimwengu huu kubadilika kabisa, wakiwa 10 na wangapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo vitu vile unavyovihitaji unaweza kuvipokea ukikaa chini ya mafundisho. Unaweza kupokea vile vitu unavyovihitaji na ni vyako kihalali kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia. Wengi wetu hatutaki kuvumilia. Mungu ameahidi ya kwamba atakubariki mashambani na mijini. Siku moja kuna mtu alikuja conference kanisani, na kwa Roho wa Mungu tu nasikia Roho akinielekeza nimwambie ya kwamba asiwahi kutoka Mtwapa kwa sababu baraka zake ziko Mtwapa. Akaona huyu mhubiri ni chai nyingi tu amekunywa na hajielewi. Akakaa kidogo na ikawa hakuna kazi kweli, kwa sababu nilimwambia kazi yake kwa Mtwapa. Akatoka akaenda Nairobi. Akaenda Nairobi hakupata hata kazi moja. Akakaa akateseka, akarudi Mtwapa. Aliporudi Mtwapa ikaingiliana, kukawa kuna conference nyingine, word of knowledge, ya kwamba kuna mtu hapa hajasoma lakini atapata kazi na watu ambao ni wasomi na atawasimamia mpaka yeye anaowasimamia atakuwa anawauliza hao wageni wamesemaje. Yeye ndio amewasimamia. Kutoka kwa conference akaenda akakutana, akaajiriwa mahali kweli, akawa anasimamia watu. Wazungu wakija wakiongea anawauliza wanasemaje, na yeye ndio anawasimamia. Mungu akambariki mpaka akahama ule mtaa, akakaa. Mimi hata nikasahau. Siku moja tuko kanisani, amekuja nashangaa mtu ako na confidence anakuja mpaka anaketi mbele. Saa hizo yuko hizi. Unajua mtu kuna vile akinona unaona kama amekasirika. Kumbe kukaa vizuri. Bwana asifiwe. Ako hizi.
So mi nashangaa, namaliza ibada, hata nimemaliza ibada, nimeshahubiri, namaliza ibada, naona anaambia kijana moja hapo, ngoja kidogo, mwambie pastor nataka kusalimia. Ndio sasa alinena hayo maneno ambayo nimekuambia, na akasema Mungu amemwambia. That was 7 years down the line, baada ya word of knowledge mara ngapi? 7 years. Nione Mungu kufuatilia. Mwambie mtu vitu unavyovitamani vinakuja,
Vitu unavyotamani vinakuja.
na mwambie si kesho, mwambie si kesho.
Si kesho.
Vitu unavyovitamani vinakuja. Na kwa yuko sawa, na sahii yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, hey, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Vitu unavyovitamani vitakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vinaweza kuja kwa kuvumilia. Ibrahimu alivumilia. Ibrahimu alisubiri. Unaweza kuvipokea kwa kuamini.
Amen.
Unapoangalia Sara, Waebrania 11 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kupata mimba alipokuwa amepita wakati wake. Mwambie mtu it is never too late.
It's never too late.
Unaona kama unachelewa. Wachana mambo ya Waswahili. Unajua tumekaa na Waswahili mpaka unakuwa Mswahili ni kama unapokea mapokeo yao. Wengi wanasema, unaweza sema hivyo alafu akasema ngoja ngoja. Haitaumiza matumbo. Inaumiza matumbo ya mtu wa kawaida. Lakini wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Mwambie siumii matumbo mimi.
Siumii mimi.
Mvumilivu, vumilia. Mwambie mtu vumilia. Na kuwa na subira, unaweza kupokea hivyo vitu. Lakini unaweza kuchelewesha vitu vyako. Unaweza kuchelewesha vitu vyako kwa kutokuwa chini ya mafundisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Waweza kuchelewesha vitu vyako kwa kutokuwa kwa mafundisho. Pia unaweza kukosa vitu vyako ambavyo vinapaswa kuwa ni vyako kwa kutokubaliana na mafuta au upako ulio juu yako. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa protocol. Na Mungu wetu anajua ya kwamba mara nyingi anaweza kukosa kuinteract na watu one on one. Kuna wakati mwingine Mungu anatumia watu na anawapatia neema kwa ajili yako. Na ndio kusudi kama kuna mchungaji ambaye unena kwa maisha yako, usifurahie tu kama apokei kitu kutoka kwako.
Amen.
Wacha niregelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakiingia kwa mkutano ama wakikutana na mtumishi wa Mungu, alafu hakuna kitu ambao wamempatia, wanaona yani ni kama wameponyoka. Hakuna kuponyoka iko hapo. Huyu mtu wa Mungu kuna vitu, ndio kusudi ukisoma kitabu cha Warumi utaona Paulo anasema ya kwamba nilitamani kuja kwenu ili nipachike vipawa. Kuna vitu ambavyo unavipokea bila gharama kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliniambia niwache kazi nikahudumie watu wake. Biblia inasema ya kwamba we keep watch over God's people.
Bwana asifiwe. Pastor ni mtu tu wa kawaida, lakini kile kinachomfanya awe tofauti is the grace. Anaweza kuwa msaada kwako kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vile watu wengi wetu tuliookoka wanapenda kutumia pasta kama jibwa. Ile jibwa ni jibwa koko ama inaitwaje? Kuna mbwa zingine labda kwenu haziko, lakini ziko kule kwetu. Mbwa ako hizi, yaani unaweza hesabu hizo mbavu, alafu wewe ni kurusha mawe hivi, alafu unamwonyesha mahali hapo kamnyama kanaweza kuwa wow, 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 wow. Alafu wow, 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 wow. Saa zingine kanabwika, kanachoka mpaka kanabwika wow, wow, wow. Umeisikia hiyo? Ngoja, umeisikia jibu ya namna hiyo? Wow, wow, wow. Wow. Yani kara, yani alafu kanarudi tu, kanarudi mahali hapo watu wanakula, kanakaa hivi hapo kwa meza, ukiweka tonge kanavuruta, alafu kimeza meza, alafu baadaye kitu kitakacho kujulisha hapo yule mbwa ameshapatikana, usikie bai, bai, bai. Sasa yani kwa sababu ameenda kukaa kwa meza watu wakikula. Wengi wana treat pastors hivyo. Wangapi wako na wachungaji? Mwangalie pasta wako, usimtreat hivyo. Waweza kuwa umtreat hivyo, lakini wewe wamtreat hivyo. Kama anaweza kaa hakuna fungu la kumi, anakaa siku anahubiri hiyo, anakaa hata hakuna sadaka, anakaa hata hakuna shukurani, usitarajie. Bwana asifiwe. Na wewe usitarajie. Anaweza kuwa hata ana habari kabisa, na hata hana shughuli, na hata hawezi kuuliza. Lakini kuna mapasta wako serious. Kuna pasta mwingine alikuwa anaenda na kitabu ya nini pale kwa kampuni, tithe yako iko wapi? Mbona sijaona? Sasa hiyo ni design yake ya kufanya kazi. Tithe yako iko wapi? Serious. But you don't try some things at home. Sasa hiyo ni grace yake. Kama hiyo ni grace. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba mhubiri wa injili anapaswa kukula kutoka kwa hiyo injili. Kile kinachotutatiza ni mafundisho ya uongo. Wengi wetu tuko kwa media, tuko kwa mitandao ambayo inafundisha kinyume na maagizo ya Mungu. Giving is a principle. Kuna sehemu ya kuomba utapokea, lakini kuna sehemu ambayo huwezi kupokea kama wewe ni mkono birika. Tusidanganyane, tuambiane ukweli.
Amen.
Watu wa Mungu wafanye nini? Wapone. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali nilienda kuhudhuria mazishi, alafu nikawa naangalia tu watu pale. Elewa, watu wameomboleza pale, kumepikwa pilau iko na minofu, na wazee wako hapa, wako na kijitabu, shilingi yako 20, shilingi 20, shilingi 20. Na nika notice hiyo kitu nikihubiri. Huwa ni vizuri kuhubiri ukiwa unaangalia. Nikasongea mahali walipokuwa tu, nikawa nahubiri. Mimi sikutaja mboko yao, lakini nikasema kile ambacho kinafanya tusiwahi kutoka kwa umaskini ni kwa sababu ya kutoelewa ya kwamba utoaji ni kanuni ya Mungu. Uwe umeokoka haukuokoka. Na kupitia kwa kutoa kuna vitu waweza kuzipokea kabisa, si kwa kushurutishwa, si kwa kulazimishwa, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Nikasema Haya ni mazishi. Hawa watu wamefelewa. Kuna watoto ambao wamebaki, watahitaji kusoma. Mchango wa shilingi 20 tafadhali. Na wewe ukifika mahali pale umesaviwa mchele, unauliza mbona hakuna nyama? Hiyo nyama peke yake hata shilingi 20 haitoshi. Unaona watu wa Mungu, kama tungekuwa serious na tungempenda Mungu, makanisa hatungekuwa na shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema, mwambie mtu vitu unavyovitamani vinakuja. Nimesema unaweza kukosa kupokea vitu ambavyo ni vyako kihalali kwa kutokubaliana na mafuta au upako ulio juu yako. Waweza kukosa kupokea vitu vyako kwa kukosa kusubiri. Waweza kukosa kupokea vitu vyako kwa kuwa na tamaa. Na nitakupatia mfano. Unapomwangalia Gehazi, Gehazi alikaa na mtumishi wa Mungu ambaye alipokea upako maradufu kutoka kwa Elisha. Na kama unaweza kumbuka vizuri, wakati Naamani alikuja akiwa na ukoma, alafu akaambiwa na Elisha amwambie aende akajichovye baharini, mtoni. Naamani akajichovya kwa mto, ukoma ukaisha. Na kwa sababu alikuwa amebeba vitu, dhahabu, mavazi, aje ambariki nazo mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamwambia, sitachukua. Na Gehazi kwa kukosa kuelewa kile ambacho anapaswa kufanya wakati huo, akapita na mlango wa nyuma. Akaenda akamwambia, akakimbia tena sana. Akaenda akamwambia Naamani ya kwamba nimetumwa na bwana wangu. Yaani nimetumwa na Elisha. Nimetumwa nije unipatie dhahabu. Nimetumwa nije unipatie mavazi. Nimetumwa uje nije unipatie kwa sababu kuna wageni wamekuja. Tamaa, ameongeza na uongo, bila kujua ya kwamba mtumishi wa Mungu aliona na hakuona na macho haya. Aliporudi akaenda akaficha. Na alipoficha, Elisha anamwambia ni wakati wa kuchukua vitu. Mwambie mtu, huu si wakati wa kufanya vitu vingine ambavyo unafanya. Mwambie kuna vitu ambavyo Mungu hakutuita tuvifanye. Waweza kuwa na tamaa ya cheo, waweza kuwa na tamaa ya nafasi, lakini Mungu hivyo vitu hakutuitia. In fact, kile Mungu hutaka is servant leadership. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipoulizwa, mbona moyo wangu haukuwa na wewe wakati ulienda? Akaambiwa kwa sababu hiyo, ule ukoma ambao Naamani aliyokuwa nao utakuwa nao na familia yako forever. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuvikosa kwa kukosa kuwa waaminifu. Neno la Mungu linasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakupatia kusimamia mambo makubwa. Neno la Mungu linasema ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu atakupatia kusimamia mambo makubwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naaman, Gehazi hakuwa mwaminifu. You should endeavor to be faithful in the little that God has given you. Kuna vitu waweza kujikosesha kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Jameni, watu wa Mungu, tuwe waaminifu.
Amen.
Be faithful in tithing. Be faithful in sacrificing. Be faithful in giving your time. Be faithful in the responsibility ambao Mungu amekupatia. Iwe ni appointment, iwe ni kwa kuchaguliwa, be faithful. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema vitu vinavyotamaniwa vinakuja. And these things don't come automatic. Taka uangalie wanasiasa vile wanavyofanya. Mtu akijua atahitaji kuwa kwa debe miaka 5 inayokuja, anaanza kufanya kazi, anaanza kujiintroduce kwa watu, anaenda kwa mazishi, anaenda kwa matanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Haamuki tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waweza kukosa vitu vyako kwa kukosa kujua mapenzi ya Mungu. Waweza kukosa vitu vyako kwa kukosa kujua na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani ama wanangojea, wanasema usiku wa leo there is something I desire. Wangapi, wangapi? Wangapi mtu anasema usiku wa leo kuna kitu natamani? Haya, sikia hivi. Gehazi kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa upako uliokuwa juu yake, he ended up becoming a storyteller. Leo naweza kuwa katika huduma, lakini usipokuwa mwaminifu chini ya upako ule ambao uko juu yako, you may end up becoming a storyteller. And by the way, the anointing of God that God releases in a servant huwa ni kubwa sana, inahitaji watu wa kufanya nini? Wa kufyonza, wa kufyonza, wa kufyonza. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka nisome katika Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. 1 Corinthians chapter 14 verse 15. Sasa ndio nataka kuhubiri sasa. 1 Corinthians chapter 14 verse 15. 1 Corinthians chapter 14 verse 15. Neno la Mungu linasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Waweza kupokea vitu vyako kupitia kuomba. Waweza kupokea vitu vyako kupitia kwa kuomba. Waweza kuomba kwa akili, waweza kuomba kwa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema, naweza kupokea vitu vyangu kupitia kwa kuomba. Kuomba kwa akili ni kuomba tu kwa lugha ambayo unaweza kuicomprehend na akili yako.
Na unapomuuliza Mungu kitu ambacho unakitaka, unakitamani, wapaswa umwelezee haswa kile kitu vile ambavyo inapaswa iwe. Usimwambie Mungu nataka tu kazi. Be specific, nataka kazi hii ama hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja dada mwingine akawa kijana mmoja alikuwa anahitaji kuolewa. Akaulizwa na pasta wake, unataka mwanamke anafanana vipi? Akaanza kucheka cheka. Akaambiwa mchore huyo msichana ile rangi. Chora tu kwa karatasi, alafu ile rangi unataka. Yes. Akaona kama ni mzaa. Akaambiwa ikiwezekana specify hata height na kile kitu ungependa. Alikutana na msichana exactly vile ambavyo aliomba. Exactly.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi hawajaoa? Sio huyo unamwangalia wewe. Usiombe hivi Baba kwa jina la Yesu Kristo. Hapana. Hey, hey. Mwambie mtu be specific.
Be specific.
Kwani ni nini ambayo Mungu hana? Hakuna. Hakuna. Watu wote walio katika ulimwengu ni wake. Amesema pesa zote ni zake. Naona vijana wengine wanaogopa kwa sababu anasema sasa mimi nataka kuoa na harusi, na sasa harusi ni ghali. Nani alikwambia ni ghali? Ghali ni wewe. Bwana asifiwe. Ghali ni wewe. Ghali ni wewe. Kama Mungu pesa zote ni zake na anataka uweze kuoa vizuri, kwa maana anataka ukae vizuri. Kama wewe unaenda kanisani hata usisumbuke, njoo waambie pastor na mwambie mimi niko na harusi. Mimi wacha nikwambie kitu ambacho practical, si story. Mwambie mtu si story.
Si story.
Wakati mimi nikioa, niliweka, sikuweka pre-wedding, niliweka wedding committee. Yani straight to the wedding. Ai. Mwambie mtu don't try some things at home. Niliweka wedding committee. Tukaketi. Wakaniuliza, kijana, umejipangaje? Nikamwambia mimi sina mpango, sina. Nataka kuoa, nataka kuoa. Umepata msichana? Niko naye. So wakaniuliza budget yako ni ngapi? Nakwambia don't try this at home. Sasa that was my thing. And that was my approach. And I was very successful. Tukaketi kwa committee nikamwambia mimi sina pre-wedding committee, ni wedding committee. Na siku ya harusi ni hii. So mimi nimewaita tupange harusi. Bajeti yako ni ngapi? Niliwaambia sina budget. Kile nitakachopata kitatoshea kile ninachohitaji. Wakaanza kupledge basi, mimi nitatoa gari. Nitatoa gari ya bwana harusi. Mimi nitatoa basi nini? Wakatoa. Wakatoa. Huyu sijui gunia nini, zikatoshea. Zikatoshea. Wakati na huo. Si kitambo, ni juzi. Unaona, Bwana asifiwe. Kila kitu mpaka wa kutengeneza keki ashatoa nini, zinaandikwa, wakaanza kutoa. Wengine wanatoa pesa. Mimi nakumbuka tumefika mpaka siku ya harusi, nimeketi pale, yule ambaye alikuwa ni treasurer anakuja ananiambia, ndugu, nimeona harusi yako imefanikiwa, zile zilibaki nimesaidia ndugu mwingine alikuwa anahitaji. Haya, ni hivyo. Kwa maana hivyo mimi nilikuwa nataka tu harusi iwe successful basi. Waweza pokea vitu vyako kwa imani, waweza kupokea vitu unavyovihitaji ukiomba, ukiomba vile unavyovihitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma Yohana sura ya kwanza mstari wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake Mungu. Tunamaliza saa hii ndio tuombe, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake anatusikia, na kama anatusikia basi chochote tunachoomba tuamini ya kwamba tunakipokea. Haya, waweza kupokea vitu vyako kama Mungu atatikisa mbingu. Sasa hapo ndio nataka ni concentrate tu hapo for 10 minutes alafu we close. Simama, simama kwa sababu nataka tuelekee kwa maombi. Waweza kupokea vitu vyako.
Waweza kupokea vitu vyako.
Ukisema haya ndio utaelewa. Kama Mungu atatikisa mbingu,
Kama Mungu atatikisa,
kama Mungu atatikisa bahari,
kama Mungu atatikisa,
kama Mungu atatikisa nchi kavu,
kama Mungu atatikisa nchi
na kama Mungu atatikisa na mataifa.
Kama Mungu atatikisa hata mataifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu amesema anaweza kutikisa mbingu. Mbingu ni hii tunayoona. Mbingu ziko ngapi? Tatu. Akitikisa mbingu Mungu, nguvu za giza ambazo zinazuilia anga yako zikitikiswa, vitu ambavyo vilikuwa vimezuiliwa zinaachiliwa. Bwana asifiwe. Mungu akitikisa bahari, kuna vitu vyetu vinapaswa kutoka kwa bahari, vitu vitaachiliwa. Mungu akitikisa nchi kavu, ardhi inakubaliana na maendeleo, ardhi inakubaliana na makanisa kunawiri, ardhi inakubaliana na wewe kuinvest. Bwana asifiwe. Na matambiko yaliyofanywa ili ardhi isikubaliane yanavunjika. Madhabahu ambayo yaliwekwa, kama Mungu atatikisa hayo madhabahu yatabomoka. Mungu akitikisa mataifa, waweza kuta mtu anakupigia simu kutoka nchi nyingine. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Na uzuri ni kwamba Mungu anasema atatikisa mara nyingine. Kama kuna wakati amewahi kutikisa na ukakosa kufikiwa. Hey. Penya moyeta wangi, muya mundu penya moyeta wangi. Hivyo ikima kite siana ikaya. Bwana asifiwe. Unaelewa kale kamnyama kana meno hii? Ngiri. Ngiri huwa inapiga mti, matunda yanamwagika, watoto wanakula. Labda za kwenyu hazifanyi hivyo. Bwana asifiwe. Mungu anataka kutikisa. Yaani hiyo tu ndio nataka kuongea tu. Mungu anasema atatikisa mbingu, atatikisa bahari, atatikisa nchi kavu, na vitu vyote unavyovitamani vitakuja.
Amen.
Alafu utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo.
Amen.
Kuna utukufu uko nao saa hii.
Amen.
Waishi nyumba nzuri ya mtomo.
Amen.
Waishi nyumba nzuri ya mchanga.
Amen.
Nikuambie leo hii, kesho ukaingia nyumba ya tiles.
Amen.
Sasa ni gani itakuwa na utukufu kuliko nyingine? Mbona hutaki kupokea utukufu wewe? Mbona unatangaza? Yaani utukufu Mungu akitikisa, na nataka hiyo kitu ifanyike saa hii, si kesho. Mungu ataweza kusababisha nchi kutikisika, bahari kutikisika, mbingu kutikisika, kutokana na uwepo ambao wewe ndio unauandaa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia mitume walipokutanika siku ya Pentekoste. Biblia inasema palisikika Roho wa Mungu alikuja kwa kasi. Na Yesu alikuwa amewaambia wabakie Yerusalemu hadi wapokee nini? Wapokee nguvu. Waweza kupata vile vitu unavyovihitaji unapopokea nguvu, unapopokea uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wangapi wako na license ya kuendesha gari? Saa hii ukapewa gari, si utaendesha? Kwa sababu uko na uwezo, uko na ujuzi. Kuna mhubiri mmoja alikuja kanisani kwetu kwa conference, na akawa anasema aliwahi kuingia kwa mkutano, na katika huo mkutano kuna mhubiri ambao yeye Mungu amempatia neema ya kuripea meno, yawe yameng'oka, yawe yamevunjika, yanakuwa repair, na wako na mapengo zake kadhaa. So sasa aliposikia yule mhubiri akisema nani ako na meno yako na shida, amevunjika, ako na mapengo, njoo hapa, simameni hapa. Watu wakaunga laini tu hivyo, wakelea mkono tu wote. The following day yote zilikuwa zote ziko sawa. Ni neema ambayo amepewa yeye na mke wake, hivyo tendo repair, karama ziko tofauti. So huyu mhubiri akaona ni ile mizaa tu ya watumishi. Yeye ni mtumishi lakini aliona ni mizaa. So the following siku iliyofuatia akafikiria huyo mhubiri ataregelea hivyo. Mpaka waleo, mpaka kesho mapengo zake ako nazo. Kwa sababu ya kupuuza. Mungu anaweza kukuongelesha akakupatia ahadi na anataka tu uipokee. Wewe wapuuza, unakosa vitu vyako. Bwana asifiwe. So Mungu anaweza kutikisa mbingu ukitengeneza environment. Na hii environment ni ya sifa, ya kuabudu, ya kunyenyekea na kutubu. Mungu anashuka mwenyewe. Mungu akishuka mwenyewe, kuna vitu vingi ambavyo wanavitamani bila kuuliza, anaachilia, anaachilia, anaachilia. Wewe ni kuokota, wewe ni kuokota. Kwa maana amefurahia, amependezwa. Hali nyingine ambayo Mungu anaweza kukupatia vitu vile unavyovitamani ni wakati ambapo ni wakati wa ibada, wa kuabudu. Unaelewa kuabudu? Bwana asifiwe. Wengi wetu tumezoea tu kuwa kwa ibada wakati tunamuitisha Mungu vitu. Mwambie Mungu wastahili. Hakuna aliye kama wewe. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16:25 pale kuendelea, utaona Paulo na Sila walipokuwa gerezani walimsifu Mungu mpaka gereza ikatikiswa. Bwana asifiwe. Mungu hutikisa ili watu wawe huru. Usiku wa leo naona kuna watu hapa patatikisika, watu watafunguliwa, vifungo ambavyo vimefunga watu vitafunguka, heshima itakuwako.
Amen. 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 Amen.
Kwa maana Paulo na Sila walikuwa wamewekwa gerezani bila hata kufanya hatia, kwa kuhubiri tu. Lakini wakati gereza lilipotikisika, minyororo ikafunguka. Mkubwa wa gereza alipokuja akaona wako hapa, akitaka kujiua wakamwambia usijiue, sisi tuko hapa. Yeye mwenyewe prison, mkubwa wa prison ndio alikuwa anawahudumia. Ninaona watu kwa sababu ya mbingu kutikisika. Wewe ambao Mungu amekupatia neema kuwa kwa hii kesha, heshima yako inarudi.
Amen.
Wamekudharau muda mrefu, heshima yako inarudi.
Amen. Amen.
Wamekuchekelea muda mrefu, heshima yako inarudi.
Amen.
Wacha nikwambie ukweli, Mungu anaweza kukuadvertise bila kusema chochote kabisa kabisa kabisa. Huyu ni yule, huyu ni yule, mbona anafanana kama yeye? Mbona anafanana kama yeye? Mwambie mtu Kuna wakati, hebu jaribu kupiga selfie na yeye. Uko nayo? Piga picha, kwa sababu hiyo picha itabidi atumie hiyo picha akumbuke ni wewe.
Amen.
Kwa maana utarudi ukiwa hizi. Hataweza kukujua kabisa, hata kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
So ninasikia tu kuhimizika tutengeneze environment ambayo itafanya hapa mahali patikisike. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini hapa panaweza kutikisika?
Amen.
Na patikisiki na maombi ya kawaida. Oh Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba unisaidie watoto wasome. Hapana, hiyo hata haiwezi kutikisa mahali hapa. Kile kinachoweza kutikisa hapa ni kujawa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Kile ambacho kanisa limepuuza ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana wale mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema walisikika kila mmoja akiomba kwa lugha ya wale wageni waliokuwa wamekuja hapo, wakinena mambo makubwa, mambo ya ajabu ya Mungu. Yeremia 33 amesema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Gari yako iko parking tayari. Nyumba yako nzuri tayari imeshaisha. Ni wewe uipokee. Ukiipokea, system zitaanza kujipanga, pesa zitaanza kujipanga, kwa maana tayari ishakamilika. Bwana asifiwe. Everything you need is already there.